Waipeleleze nchi, lakini walirudi na habari mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Walirudi wakiwa na roho ya mgawanyiko. Bwana asifiwe.
Wengine walikuwa wanasema mahali pale hatuwezi, lakini maandiko ikasema Caleb aliwanyamazisha walipokuwa wakielezewa, akawaambia nyamazeni nyote, hiyo nchi tunaweza, hawa majamaa watuwezi, tunaweza tukawateketeza na tuimiliki hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Vile tumeingia mahali hapa, nasikia sauti ikisema tumeimiliki hii nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kuna mikutano aina gani, lakini Jehova amesema hii nchi tunaimiliki. Hata kuna Caleb ametokea kusema maadui wanyamaze, maana nchi tunaimiliki, maana nchi kuna mazao na tunaenda kuimiliki kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi waliunda chama gani, haijalishi waliunda chama za aina gani, lakini kuna Caleb ameinuka kusema hiyo nchi tunaweza, maadui hawatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tunaenda kumiliki.
Bwana asifiwe. Kuna mtu unaweza tembea naye ikuwe ni kikwazo kwa maisha. Bwana asifiwe.
Maandiko inasema majamaa walitumwa kuenda kuipeleleza nchi, na walipofika pale pia wakaangalia, wakaona ile nchi iko na mazao mengi, iko na maziwa imejaa asali, ni nchi nzuri, ni nchi iko na mbolea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko ikasema majamaa walitoka huko wakiwa na ushuhuda, na wakaja wakasema, kwa kweli hiyo nchi iko na mazao, iko na maziwa, iko na asali, lakini majamaa waliokuwa kwa hiyo nchi hatuwezani na wao. Kalebu akainuka akawaambia, yeye nyamazeni, maana hiyo nchi tunaweza tukaimiliki. Kama mjui unachosema, afadhali munyamaze. Haleluya, tunaenda kumiliki. Maana Caleb ameinuka kunyamazisha maadui. Maandiko inasema Caleb alisimama akaambia maadui, kama mjui mnachosema, mkanyamaze haraka, maana hiyo nchi ni yetu. Bwana alitutuma, lazima tukaimiliki. Hao majamaa waliokoka ndani ya hiyo nchi, kwa upande ya kwetu ni sasa tunaenda kuwatwanga, tunaenda kuwatwanga, na hiyo nchi tutaimiliki. Sema tutaimiliki, sema tutaimiliki, sema tutaimiliki.
Haleluya. Unaweza ukatembea na adui. Bwana Yesu asifiwe.
Ukisikia hao majamaa wakiongea, maana lazima utawasikia, maana wewe ndio Caleb, umetembea pamoja na maadui. Lazima kuna adui atakuja kukuambia mahali mumeenda hakutatoboa, maana kuna watu, kuna majiant, lakini maandiko inasema Yesu ndiyo njia yake, Yesu ndio mwendo Maadui wanaenda kunyamazishwa.
Haleluya. Adui, yaani nilishangaa, adui anatoka akiwa na ushuhuda hiyo nchi vile ilivyo nzuri, lakini anafuatisha kusema hatuwezani.
Haleluya. Naye Kalebu akainuka akawaambia, nyamazeni, kama mjui mnachosema, nyamazeni niongee, maana Bwana ametupea hiyo nchi, na hao watu mnaona tunaenda kuwatwanga. Sema tunawatwanga, sema tunaenda kuwatwanga kwa jina la Yesu Kristo. Hey.
Haleluya. Usitishwe na mungurumo. Haleluya. Usitishwe na mungurumo wa simba. Wewe nguruma, lakini utajua tumeahidiwa hii nchi.
Haleluya. Utajua ya kwamba tumeahidiwa hii nchi na kile Bwana ametutuma hapo ni lazima tukifanye. Kile Bwana ametutuma hapo tutahakikisha ya kwamba kila mtu amekipokea. Ujumbe umepewa ulete hapa, tunahakikisha ya kwamba maadui wamenyamaza na habari imefika. Hata kujiandaa sasa, jiandaa kupeleka habari, jiandaa kupeleka habari, maana kuna maadui wanasema uweze, lakini asubuhi ya leo wakanyamaze, maana hawajui kile wanasema, hawajui maneno wanayosema. Kalebu akasema, majamaa tuna watu wako.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usitishwe na mungurumo wa adui.
Hata angurume, lakini akikukaribia atasukumwa na moto ambayo hajaiona, maana kuna moto Bwana ameakisha
Bwana asifiwe. Tumesomewa maandiko hapa, naomba kusoma tena. Hiyo maandiko iko na nguvu. Bwana asifiwe. Yengine iko Walawi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama unaielewa vizuri, kuna nguvu ndani ya hayo maandiko. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu amefungua, anaweza soma 6 mstari wa 10 na ile tu tumesomewa. Bwana, maana kuna nguvu za ajabu. Bwana asifiwe. Siku ya leo, Bwana asifiwe, Mungu amesema asubuhi kupitia kwa mtumishi
ya kwamba kuna moto inawakishwa. Bwana asifiwe. Leo hii kuna moto inaenda kuwakishwa mahala hapa. Nasema kuna moto inaenda kuwaka. Haleluya. Kaa tayari ujiandae, maana kuna moto inaenda kuwakishwa mahala hapa. Nasema moto inaenda kuwaka. Wakuenda ataenda, wakutetemeka atatetemeka, maana kuna moto inashuka kutoka mbinguni. Kuna moto imeachiliwa. Na najua maadui waliosema hatuwezani wanaenda kuchomwa moto.
Haleluya. Inasemaje?
Leviticus chapter 6, verse 12. And the fire of the altar shall be kept burning on it.
Moto ulio juu ya madhabahu lazima uwe unaendelea kuwaka. Bwana asifiwe. Moto ulio juu ya madhabahu, maandiko inasema ya kwamba lazima moto uendelee kuwaka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujikaze sasa, jiandae kuwakisha moto. Haleluya! Nasema moto unaenda kuwaka kwa haya madhabahu, moto uliokuwa umewaka uko Baraka Mwalema,
Burn wood on it every morning, and lay the burnt offering in order on it.
Ehe.
And he shall burn on it the fat of the peace offerings.
Ehe.
Verse 13.
Ehe.
A fire shall always be burning on the altar, it shall never go out.
Moto lazima uendelee kuwaka juu ya madhabahu mfululizo, kamwe usizimike. Haleluya! Moto wa madhabahu tunaenda kuwakisha mahali hapa, hautazimika milele. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana anasema kuna moto anaachilia, na wewe ukaongezee kuni, ukakae karibu na moto, uendelee kuongeza kuni ili moto ukawake milele. Haleluya!
Lazima tufikie destiny yetu. Bwana asifiwe. Lazima tufikie destiny yetu.
Wakubali wakataa, hata wakisema hatuwezani, najua kuna Mungu aishiye mbinguni, na sauti imekuja inasema tunaweza, na Jehova akisema amesema. Haina haja ya kungojea sauti ingine. Sauti inayotoka kwa Bwana inatutosha. Nasema sauti inatoka kwa Bwana inakutosha wewe.
Haleluya. Nataka tuingie kwa maombi. Bwana asifiwe. Majamaa waliosema
Hatuwezi tena, wakatoa ushuhuda kuhusu vile nchi ilivyo. Bwana asifiwe. Wakasema nchi imejaa mbolea, nchi imejaa asali, kuna furaha tele, kuna chakula mwingi, asali imejaa pale. Asubuhi ya leo hao majamaa tunaenda kuwanyamazisha kwa jina la Yesu Kristo. Mahali walifunga mlango, tunaenda kupenya, maana wananyamaza katika jina la Yesu.
Pokea hiyo roho ya kale ukawanyamazishe in the name of Jesus.
Hiyo roho ya Caleb ukawanyamazishe in the name of Jesus. Maana hakuna adui ataenda kunena kinyume chetu. Adui atakuwa na kuona ananyamaza mapema, maana atakuwa ameona malaika wa Mungu atakuona. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Atajaribu akuone, lakini atakuona. Haleluya.
Atakuwa anaangalia, anaona malaika wa Mungu. Praise be to God. Atakuwa anajaribu kuongea maneno inakataa kutoka, maana kuna moto Bwana ameakisha hapa juu ya anga. Nyota zetu lazima zing'ae, lazima tufikie destiny yetu. Mahali Jehova alipanga tutafika, lazima tutafika siku ya leo.
Haleluya. Unajua maadui wanajua mko wapi. Unajua hivyo? Na walijua kabla mkuje. Bwana asifiwe. Yes.
Usiku hawajalala.
Hawalali. Walijua kabla haujakuja hapa.
Walikuwa wamejua kuna malaika wa Mungu ametuma mahala hapa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunaenda kuaibisha, maana kuna malaika mahala hapa, kuna moto Jehova ameachilia kutoka juu mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili.
Yarabashekelebeshakalababa. Rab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 a. Ikalabashetelebeshiaba. Lakakakakakalababoshieleba.